Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania.
Leo ni tarehe 19 ya mwezi wa 5 mwaka 2026, siku ya Jumanne.
Nikualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tufuate Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV. Lakini kubwa usisahau kuacha comment yako kwa kile ambacho unakitazama kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa wale wote ambao wamekuwa wakiandika comment. Tunaanza dukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini kubwa tunapewa nguvu na The Mart Supermarket ambayo inakupa uhakika wa bidhaa mbalimbali za matumizi ya nyumbani, lakini bila kusahau maziwa ya mtindi na bidhaa za maziwa kutoka Kondiki Moshi, vinywaji aina mbalimbali, mafuta ya kupikia, sausage bora kabisa kutoka Peramio na bidhaa mbalimbali za nyama. The Mart Supermarket inapatikana Dar es Salaam, Kigamboni Kibada, barabara ya kwenda darajani. Kwa mawasiliano zaidi na The Mart Supermarket piga simu namba 0775946447. Fika hapo upate bidhaa zako.
Gazeti Habari Leo, habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aunda tume ya uchunguzi wa jinai. Ni ya matukio ya uchaguzi mkuu 2025 itaongozwa na Jaji Lila. Habari katika ukurasa wa 4. Benki ya Dunia yaweka trilioni 23 miradi Tanzania. Habari katika ukurasa wa 3. Masoko da yapewa mizani 25. Chalamila aonya vipimo batili. Habari katika ukurasa wa 4. Mkulima mbaroni vipande vya meno ya tembo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Dodoma inazidi kufunguka, bilioni 242 kujenga kilomita 32 njia 6 kwenda Chamwino, nyingine zaja kwenda SGR kiwanja cha ndege Msalato. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 5. Mkurugenzi Benki ya Dunia aga aisifu Tanzania. Mufti ahimiza mahujaji kuliombea taifa. Habari katika ukurasa wa 2. EAC yaagizwa maandalizi kukabili Ebola. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 2. BOT wanafunzi vyuoni wanafuja mikopo. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Adakwa akituma noti bandia za 850,000 kwa mawakala. Habari imeandikwa kwenye kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu. Nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tume yenye shaka matumaini mapya. Rais Samia aunda tume ya kijinai kuchunguza matukio Oktoba 29. Wadau wasema itamaliza utata waliohusika, uwajibikaji, wafahamu kwa undani majaji walioteuliwa. Habari ni katika ukurasa wa 5. Yupo Jaji Sumari, Jaji Awadhi, Jaji Mjemas. Habari picha pia ikimwonyesha mwenyekiti wa tume ya jinai, jaji wa mahakama ya rufani Shaban Lila. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 5. Ebola tishio, serikali yajipanga. Wagonjwa wa Ebola walioripotiwa katika nchi jirani za DRC na Uganda, hatua iliyofanya serikali ya Tanzania kutoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa hasa iliyopo mipakani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. 246 ni idadi ya walioripotiwa kuathirika na Ebola nchini DRC, huku 80 wakiwa tayari wamepoteza maisha mpaka sasa. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 4. Tanzania yaweka msimamo mkataba wa afya na Marekani, habari katika ukurasa wa 3. Mpina alivyoibukia baraza kivuli ACT apewa jukumu hili, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 17. Mbunge wa zamani wa Kisesa CCM Luhaga Mpina atangazwa kuwa naibu waziri mkuu wa baraza kivuli la mawaziri wa chama ACT Wazalendo, akiungana na makada wengine 24 wanaunda baraza hilo. Heche, tutasema ukweli hadi mwisho, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 19, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele.
Gari lako linahitaji huduma ya haraka ya kitaalamu? Usijali, Ara Auto Garage iko hapa kukusaidia. Toa huduma za matengenezo ya magari ya aina zote, service ya magari ya kisasa, matengenezo ya engine na gearbox, kupiga rangi, kuagiza spare parts aina zote, huduma ya breakdown popote ulipo, upimaji wa changamoto ya gari kwa kutumia kompyuta ni bure kabisa, na wewe utalipa matengenezo. Ara Auto Garage ipo Songea mjini, jirani na hospitali ya Wasiliana nasi kwa simu namba 0629205099 au 0789078374 na 0627781106. Usalama wa gari lako ni kipaumbele chetu. Ara Auto Garage, huduma ya haraka, ya kitaalamu na ya kuaminika.
Gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye limeandika vifo tata kila kona nchini, vimo vya mwanachuo IFM MC Pilipili, mtoto wa miaka 13 aliyotobolewa kichwani, polisi, waganga wa kienyeji na watu wasiojulikana watajwa katika matukio yenye ukakasi. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Habari picha inamuonyesha Sifairi Molel mkazi wa Arusha, Lilian Manga mkazi wa Morogoro, James Temba mkazi wa Dar na MC Pilipili mkazi wa Dodoma. Bei ya mafuta aibua mzozo mkubwa Kenya. Habari katika ukurasa wa 19. 225 idadi ya waandamanaji waliokamatwa na wanatarajiwa kufikishwa mahakamani. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 19. Wabunge wacharuka utalii uhifadhi kunyimwa mgao. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Samia aunda tume uchunguzi wa kijinai matukio Oktoba 29. Habari katika ukurasa wa 3. Kamishna maadili, viongozi wengi sifuri kimaadili. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika mbaroni akituhumiwa kumuua kaka yake aliyehoji alikolala. Habari katika ukurasa wa 16. Akili unde kutumika kutambua mbu wa kuzuia malaria. Habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 14, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Gazeti Jamhuri ninalo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ole wako msajili, tishio la kuifuta Chadema laibua mitazamo kinzani, hofu miongoni mwa wengi. Mwabukusi tunaweza kuwalaumu polisi, mahakama, kumbe tatizo ni msajili. Wadau wa muonya, wataka ofisi yake iungane na Watanzania kusaka amani ya kudumu. CUF yamtetea, sema vyama vya siasa hufanya kazi kwa mujibu wa sheria. Habari katika ukurasa wa pili. Siri wastaafu EAC kutolipwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Barua ya waziri wa fedha kwenda kwa gavana na benki kuu yatajwa, yadaiwa kuwa chanzo cha mahangaiko ya wastaafu kwa karibu nusu karne sasa. Wastaafu UDSM wadai hawajawahi kulipwa hata senti 5 mbovu. Habari ni katika kurasa za ndani. Madhara ya Oktoba 29, shule zageuza ofisi za kata, wanafunzi waondolewa darasani kupisha vikao vya mabaraza kila wiki, walimu nao wakosa faragha baada ya ofisi kuvamiwa na maofisa wa kata. Habari katika ukurasa wa 4. Chuki za viongozi zaiponza KNCU, habari katika ukurasa wa 7. Hospitali ya mkoa haina mochwari, habari katika ukurasa wa 4. Dawa zilizomalizika muda bado tatizo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti hili. Makala gazeti hili limeandika chonde chonde Jaji Chande, habari katika ukurasa wa 16. Hawavumi ila ndio moyo wa timu, habari katika ukurasa wa 24. Habari picha ikimuonyesha Clatous Chama. Hizi ni habari za michezo katika ukurasa wa ndani wa gazeti Jamhuri. Zanzibar Leo, kwa kweli na wazi, lenye limeandika Dr. Mwinyi aishukuru Benki ya Dunia. Habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akimkabidhi zawadi ya picha inaonyesha mandhari ya Zanzibar mkurugenzi wa Benki ya Dunia anayemaliza muda wake Nathan Belete baada ya kufanya mazungumzo Ikulu Zanzibar. Kongamano la kimataifa la uchumi wa maarifa lafanyika Zanzibar, habari katika ukurasa wa 15. Rais Samia aunda tume uchunguzi kijinai matukio ya ghasia za uchaguzi, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wizara ya Kilimo kuimarisha upatikanaji wa chakula, habari katika ukurasa wa pili. ZRA yawachukulia hatua wanaokwepa kutoa risiti, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili. WHO yatangaza mlipuko wa Ebola dharura ya afya ya kimataifa, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe limeandika Rais Samia aunda tume uchunguzi wa matukio ya kijinai ni yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka jana. Atekeleza pendekezo la tume ya Jaji Chande, ampa jukumu la wenyekiti jaji wa mahakama ya rufani Shabani Ali Lila. Pia awateua majaji wastaafu watatu kuwa makamishna. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wizara yatakiwa kutupia jicho filamu ya Royal Tour, habari katika ukurasa wa 3. Benki ya Dunia yasifu Tanzania, yasema ina nafasi kubwa ya maendeleo ikilinganishwa na mataifa mengine barani Afrika.
Rais Samia, Dr. Mwinyi, Mwigulu wafunguka mengi, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 3. Wizi wa bodaboda wamtokea Pwani afungwa jela siku 270, habari katika ukurasa wa 19. Historia mpya yaandikwa miundombinu jijini Dodoma, habari katika ukurasa wa 3. Wanyama hatarishi 3585 wadhibitiwa, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kawaida achukizwa taarifa potofu upatikanaji mikopo, habari katika ukurasa wa 8. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, mikononi mwangu nalo gazeti Mwanaspoti lenye limeandika Mo atenga bilioni Simba, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ijayo na Coastal Union dhidi ya Simba Sports Club saa 12 jioni Alhamisi hii. Ripoti maalum ukiukwaji mikataba kala moto bara, habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13, na ikisema kwa mfano suala langu lilikuwa hilo la mshahara kwa sababu nilikuwa sijalipwa kwa zaidi ya miezi miwili sasa, ujue nina, anasema nyota huyo. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 12 pamoja na ukurasa wa 13. Gazeti hili likiandika dili la Alonso Jose Moto, habari katika ukurasa wa pili. Mambo 10 ya kuvutia kombe la dunia 2026, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili, ikiwa bado siku 23 kuanza kwa kombe hilo. EPL leo ni Bournemouth dhidi ya Manchester City saa 3 na dakika 30 usiku Vitality. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo limeandika Samia isifu Serengeti Boys awapa neno wadau, Yanga kuikabili Azam Kirumba, Simba Coastal kucheza Arusha, habari katika kurasa za ndani. Draw kufuzu AFCON 2027 kufanyika leo Cairo. Neymar Thiago waitwa kikosi cha awali Brazil, habari katika ukurasa wa 21. BMT kuwafikia walimu wa michezo, habari imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tumalize kwa kutazama ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye limeandika Beka aiandalia mikakati Coastal, habari katika ukurasa wa 23. Ibenge Yanga waje tu kuivaa Yanga robo fainali FA CCM Kirumba, Simba Sheikh Amri Abeid, habari katika ukurasa wa 23. Yanga mechi 28 bila kupoteza FA, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Na gazeti hili linakamilisha dukuzi hapa Toka Zamani TV. Asante na kwa heri kwa sasa.